Kakae vipi mwana?
Bila kuchoka.
Oa vipi babu?
Safi kabisa. Vipi mwanangu?
Safi tu, naomba nini mzee wangu?
Napewa simu ya kwako hii.
Eh, ya kwangu eh.
Mbona simu kama yangu hii kabisa hii?
Hiyo simu kanigia sisteli.
Kauga sisteli.
Eh.
Simu ya kwangu hii mwanangu afu.
Ah, ya kwako.
Siku ya siku naambiwa simu inauzwa nakutana na mshikaji hapa.
Ah, basi takutungiza choo ile sisteli. Wewe kama yako vipi jikataa. Chukua nenda zako.
Umeona eh?
Nenda tu mwana.
Barida mwanangu.
Poa. Tutetee noma.
Sema nini Galasa? Mimi nilishakupangilia kabisa. Wewe unaniletea michongo kila siku, michongo inakuwa form 4. Na nilikuuliza pale, hiyo simu haina zesheni, ukanijibu vipi?
Sasa wewe beka.
Kwa hiyo ni yako untupe.
Nisikize basi kwanza kai bwana.
Unataka untupe au sio?
Nisikize basi kwanza kai bwana. Michongo mingapi tumefanya?
Sema nini? Sikiliza, sikiliza. Wewe nikatae.
Kwa michongo mingapi tumefanya, mbona ilikuwa fresh tu na wewe? Mchongo mmoja umeharibika ndo nambazesheni naye.
We baba, ukweli umeweka mtu huru. Hebu niambie ukweli juu ya hili jambo. Kwa nini tumekuwa kama tunakwepana kwepana? Tunaambia imeshindikana kaka. Wewe nitakuelewa.
Kaka, haijashindikana.
Eh?
Yaani wewe usichoelewa sasa hivi kila mzazi anasomesha mwanaye. Gharama za elimu zimepunguzwa, shule zipo kibao huko kwenye shule za kata. Kwa hiyo watoto wakimaliza shule, sijui darasa la 7 wanafika form 4 wanafanyaje? Kwa hiyo wadada wa kazi wamekuwa ni mtihani kama mitihani mingine.
Na ndio maana hata nilikwambia anahitaji mdada mkubwa aliozidi miaka 18 na ameshamalizana na mambo ya shule ambaye yuko tayari kufanya kazi. Mimi sijakwambia ukachukua watoto wa shule.
Shida sasa hawa wadada wakubwa pesa yake inakuwa nyingi, kuanzia 200,000 huko, 250,000, tofauti na vidogo vidogo vya shilingi 60,000. Wadada wapo.
Pesa, nani kakataa kuhusu pesa Mkojani? Tena mimi mwenyewe napenda nimpe pesa nyingi ili ajisikie, ajione yuko nyumbani. Ile kazi sio mateso wala sio utumwa. Sehemu namchukulia kama mwanangu. Kwa hiyo hata hiyo nilikwambia mimi hata 300,000 nitamwanzia na 200,000, lakini nitaenda nikimuongeza mshahara kutokana na utendaji kazi wake.
Ah, yupo. Hata leo wewe tu yupo.
Sasa mbona hujaniletea?
Ah, si nilikuwa nataka kuja kukwambia swala la pesa. Si tumeshaelewa Tanzania wetu kwamba mshahara ni 60,000 50,000.
Bana.
Kwa hiyo kama wa kuanzia 200,000 na kuendelea yupo hata leo.
Ah, na mchapa kazi vizuri tu.
Sana sana.
Sasa lakini bwana, kitu kimoja mimi nikuombe. Unajua bwana, mimi ni mtu wa ibada ndugu yangu. Huwezi nilisahau kukudokeza ili hatuwezi kupata ambaye anaendana imani yangu na mimi ili tusiwe tunapishana pishana katika ibada.
Ah, huyu imani hiyo hiyo imani yako.
Acha bwana.
Kabisa.
Sasa mpaka unanieditia hapa hapa, kama unanipandia hapa hapa inakuwa hapa hapa inazaa hapa hapa.
Ah, mimi si unachokitaka nakijua. Kwa hiyo mimi katika kutafuta kwanza nikasema lazima tupate mtu ambaye mnaendana imani, kwa sababu imani zikiwa tofauti kuna kuwa na mtafaruku kwenye majumba. Wewe unapiga kwaya, yeye anataka kusikiliza kaswida. Wewe ukipiga kaswida, yeye anataka kusikiliza kwaya. Kwa hiyo mkiwa na imani moja, mnaishi vizuri.
Alhamdulillah, kama kweli hilo bwana wewe bwana wewe kakaangu, lakini hatua 8 mbele 10 nyuma. Kuna mbili unazipotezaga hapa.
Bwana Samonga. Excellent. Excellent. Venye nilivyokuelekeza kwenye simu ndo venye vile vile ulivyovaa. Nimekwambia mwenyewe ni ostadhi, mtu wa dini. Anahitaji mfanyakazi ambaye ana haiba ya imani yake. Vile visuruali vyako ungevaa nisingekupeleka. Umeona ulivyovaa leo, nimejisikia proud kabisa kukaribisha mpaka katika nyumba yangu hapa kwangu.
Ah, vile si vigodoro bosi.
Asa kile ndo hutakiwi kuvaa wenyewe hao watu wa ibada hao wanaswali balaa, mrangi huyo baba. Ana sigida mpaka kwenye pua. Si umenielewa bana?
Nimeshakuelewa bosi.
Kikubwa ni adabu. Yale mambo yote si ndwele, tugange mapya. Kule kulikuwa na vitu vingi vya kwenye mabao, umefanya mabalaa kibao. Mimi nimefresh yote yale. Kwa hiyo nakutafutia maisha. Mimi sijui huyu binti sijui kitu gani kilichonichanganya. Mimi najikuta nakusapoti tu. Sina faida yote ninayopata, nakusapoti tu.
Ah, Mungu atakulipa
Sio Mungu atanilipa peke yake, na wewe kuna kitu atakiwa unilipe.
wewe. Lakini bosi, mie mkono mkono hapana. Mi labda uniambie tu mdomo.
Asa huo mdomo huko ndo utakiwi. Uende huko ukafanye kazi vizuri, wanachokuelekeza ufanye. Muda huu kuosha vyombo osha. Wenyewe saizi wanaangalia michezo yao kwenye TV, kakae zako chumbani. Sio mara umechukua remote umebonyeza, mara umeweka hiki. Matajiri hawataki hivyo changamfu changamfu, umeelewa wewe?
Sasa. Kwa hiyo huyo bosi ni kama wewe.
More than.
Ah.
Ila ana mkewe na mtoto wake. Hamna mambo mengine.
Kwa hiyo tunawezana. Si ndio hapa?
Sio hapa hapa kwangu.
Nishazoea kuona mabaa kama kreti.
Ah, hapa kwangu bwana. Twende ndani bwana.
Najua hiyo bosi.
Bwana, twende kanipike mchemsho wa samaki.
Hapa hapa bwana. Siendi. Ndani tena? Hapa.
We mpaka muda huu hujaondoka tu.
Amna mamangu, nimeamka asubuhi nimekuta kazi nyingi sana. Hapo nilipo nimefua, nimedeki ndani, nimeona vyombo vichafu, acha nivyoshe afu kisha nitaondoka chuo.
Yaani hili swala lishaanza kuwa ngumu mwanangu. Yaani unajua wewe unaweza ukafanya kwa wema tu na kwa upendo tu, lakini watu wanaponitazama huko nje wanaweza kuniona mimi ni mtu mbaya. Si unajua mwanangu, wazazi wa kambo tunavyosemwa vibaya. Yaani unaweza kusema kabisa mimi nakutesa wewe na kunyanyasa kwa sababu unafanya kazi hapa nyumbani. Yaani hili swala lazima niongee na babako vizuri, apatikane mfanyakazi leo hii. Maana unapata shida mwanangu. Yaani leo hii niongee na babako anieleweshe vizuri na apatikane mfanyakazi mwanangu.
Sawa mama, usijali.
Haya sawa shoga yangu. Maliza hapo haraka haraka uondoke uende chuo.
Sawa.
Haya.
Wewe unamfahamu huyo?
Hapana, kiukweli simfahamu.
Hasa kama humfahamu. Wewe kuna siku shehe kuniambia kwamba ulienda pale ukanunuliwa mishikaki 6 na Famonga. Famonga yupi wakati Famonga ndo huyu?
Kiukweli nakuwa namsikiaga tu, lakini simjui kiukweli.
Ah. Sasa acha hiyo, yani ulitakiwa tu ujiweke wazi, useme tu ule ukweli kwamba nimemsikia. Hebu vua miwani kwanza.
Macho mabovu bosi.
Vua miwani bana. Wewe adabu gani? Watu wote hapa kila mtu ana miwani yake hajavaa. Umeulizwa kuhusu Famonga umeongea uongo. Wewe ungesema tu mimi Famonga namjua, ni mtu wa entertainment, mara mwanasiasa, shehe kumsikia sui ana wachezaji wake mpira kina ya Mbegu, kina Seveni Kiduku Sabato. Hivyo sasa hivi uko Mtibwa au uko timu gani hivi? Ana timu.
Wewe mzee, hebu punguza uchangamfu. Kwa hiyo binti mwenyewe unaniambia ndio huyo.
Ndo huyo.
We unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Nilima binti Mkumba.
Chuma hicho. Swala tano.
Unamfahamu huyo?
Huyu unamjua toka mdogo. Yaani pale mtaani kwangu huyu alikuwa ni bingwa wa kupika vile vipopoo vile vya mchanga vile. Alafu zamani kulikuwa kuna vinyanya vya kopo vipo katika kama kijiplastiki hivi. Anakichukua kile, anatafuta vikuni, anaweka mafiga ya udongo, anapika. Mpishi huyu.
Kwa hiyo unamlia yamini kumdhamini
100%. 100%.
kwa lolote litakalotokea.
Ananijua kiukweli bosi, ananijua kabisa.
Labda nikupe angalizo ndugu yangu, kama Mwenyezi Mungu ataenda kujali inshallah huu mpango ukatimia na ukakamilika, basi ndio utakuwa mpango wetu wa kwanza mimi na wewe maishani mwetu kukamilika.
Ah, kabisa.
Labda nikukumbushe tu, tangu nipotee Ramadhani ile ya mwaka juzi na ile nikaanza kutafuta tena mwaka huu, dili la mwisho ilikuwa nilikupa kazi, nilikupa pesa ukanunue tende kwa ajili ya kwenda kugawa msikitini. Wewe bwana ukaja na tende mbichi ukazivundika, zimekuja kuiva idi pili.
Ni kweli.
Sasa hili naomba Mwenyezi Mungu aepushe.
Amen.
Anyway,
Amina.
karibu binti, huyu ndio mke wangu na huyu ndio mwanangu, hii ndio familia yangu kwa ufupi.
Asanteni sana. Amama, huyo ndo mwanao. Umezaa mapema, umewahi.
Bwana, mbona kachangamka hivi?
Wewe bwana. Ah, mimi naona hapo tuongelee tu swala la mshahara.
Wewe utakuwa unanitumia mie tu kama kawaida tulivyoongea, mshahara wake utanitumia mie, alafu mimi nitakuwa na mcontrol.
Ushaanza kuniogopesha.
Ika Moroko hii.
Hapana. Hii nayo jambo la kuweka udalali. Kwani wewe kama una jambo si unaniambia Mkojani tunafanya? Ni wewe mwenyewe ndio unaufeli, wewe mwenyewe ndio unaharibu mipango yako mwenyewe. Ukija kila unachotaka tunapanga, wewe ndio unakwenda kukibomoa. Sasa haya, hiyo 300,000 tena nianze kutuma kwako wewe ukatumia. Si makato yanakuwa mengi kweli, 300,000 ndio kutumia tumiana. Na huyu ni mtu mzima, ndio maana nilikwambia nataka mtu mzima anayejielewa na mshahara, ndio maana nikaweka mkubwa nikijua ana majukumu yake.
300,000? Si umeniambia 200,000 lakini.
Ebu kelele bana. We kila kitu hiyo ile nakuwekea kama PPF. Wewe unafikiri uzeeni utapata wapi mafao mambo ya kazi za ndani wewe?
Wewe Mkojani PPF dawa, hebu acha mambo yako nisikilize bwana. Wewe kama una majambo yako, una issue zako, una shida zako, una miradi yako, onana na mimi tuongee, lakini sasa hivi nitaweka condition kubwa, sio kama unavyonifanyiaga unaniacha kwenye mataa. Huyu binti mwache achukue 300,000 yake yote.
Ai.
Innamal amal binniyat.
Ina amal binnia.
Innamal amal binniyat. Kila kitu kinakwenda kwa nia.
Kwa nia.
Sawa, wewe ndio unayemjua, mimi simfahamu. Bali insana ala nafsi basira, sawa?
Ni kweli.
Kila mja mwenye kujua juu ya nafsi yake, sawa?
Ni kweli.
Basi mimi nimkaribishe na nimtakie kila la heri katika kujiunga na familia yetu.
Sawa sawa.
Nilma. Nilma.
Nilma binti Mkumba.
Karibu. Huyu bwana mke wangu, hii ndio familia yangu, sawa? Na huyu hapa ni binti yangu, yupo hapa kwa sasa, yupo ameanza field, yuko chuo mwaka wa pili sasa. Kwa hiyo hawa ndio watakuwepo hapa na mimi nitakuwepo, naenda kwenye mishughuliko yangu, lakini nitakuwa narudi. Uzuri mimi hapa bwana, kila kitu na control mwenyewe.
Ndio.
Nyinyi ni humu ndani tu.
Sawa.
Kwanza mimi nina matatizo.
Hata mimi mwenyewe kaa wewe.
Mimi nina matatizo bosi.
Yapi?
Naye unayajua.
Hebu tulia hapa, tunafanya introducing, baada hapo ni kuache kwenye majukumu yako. Shemeji yangu atuonani?
We. Huyu shemeji yako unaona naye wapi? Unataka ukamuone wapi? Zaidi ya wewe kuja hapa kwa ajili yangu ndio upate kumuona shemeji yako, na wewe mwenyewe hujakimbizwa. Umetoka mbio mwenyewe. Ukinipiga matukio yako yayu, manake nini?
Basi.
Acha hizo ngonjera. Kama utendaji kazi wake utanyoka, na nikaona kweli ameingia kifamilia. Mimi napenda ona nijua, napenda kuishi kama ndugu. Mabinti wangapi wa kazi nimewaoza hapa katika nyumba na sherehe nafanya. Wewe mwenyewe shahidi, unakuja hapa na unasimamia kitengo cha jikoni.
Kweli.
Nitaishi naye vizuri, mbali na mshahara atapata stahiki zote hapa.
Ni kweli kabisa bana, hapa ndoa zipo kweli. Yaani hapo ukitulia vizuri, chuo kinaletwa, kinapigwa dufu la kwenda, unapata mume, unaenda kwa mume wako, kama ni Upanga huko ni wapi, unatulia Ramadhani yenu, unaweza ukafanya kazi hata mwezi hapo.
Hapana.
Sio hapana.
Hapana, mimi sasa hivi niko kwenye focus ya maisha tu kiukweli jamani.
Mke wangu, huyu ndo kaka yangu.
Babe mume wangu.
Vyovyote unavyoona matukio anayonipiga, chochote kinachotokea, huyu ndo kaka yangu.
Karibu sana dada, hapa ndo nyumbani kwetu. Unaona hawa wote ni wapangaji wetu hawa. Tunawamiliki sisi wenyewe. Karibu sana. Karibu.
Asante dada.
Yaani hapa jisikie kama uko nyumbani.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Sheima, huyu ni dada yangu wa kazi. Tutakuwa naye hapa nyumbani. Yaani utakapomuona hata usiogope, usihofie, maana tutakuwa naye sana hapa nyumbani.
Karibu bibie. Unaitwa nani?
Naitwa Nilma binti Mkumba.
Nilma, jina nzuri. Karibu mwaya. Mimi nakaa nyumba ile kule mwishoni. Kwa na tatizo na shida yoyote usihofu kuja kuniongea kule mwishoni.
Sawa, na mimi nimependa ushirikiano wako.
Haya, sawa, asante. Haya, kwa heri.
Haya mwana.
Haya, kwa heri.
Nilma. Nilma.
Be.
Wawa. Ah. Pitia mateso. Ngoja nipate kitu cha ulambeshi kwanza.
Salamu alaykum bosi.
Ah, hiyo salamu yako kama ya Kijamaika sio kwa moshi unaosikia humu. Hivi vitu vigeni kwangu. Wewe unavuta sigara wewe?
Hapana bosi, mimi sivuti sigara.
Wewe unavuta sigara wewe?
Sivuti toka utotoni bosi wangu.
Hii harufu inatoka wapi ya sigara?
Haki ya Mungu bosi. Sijawahi hata siku moja bosi wangu.
Hebu fanya mikono yako hivi.
Hivi. Sijawahi mimi bosi. Toka utoto wangu mimi sijawahi kuvuta sigara na sijui. Na ukivuta unanichefua.
Maana mambo ya ajabu yameanza. Wewe binti sikia. Mimi siigiziwi kwa sababu mwenyewe muigizaji. Usinione nafanya ibada ukafikiri basi ndo kama nimeshuka kutoka mbinguni. Uigizaji pia sehemu ya ibada, nisikilize. Tufanye hujavuta sigara wewe. Tufanye uvuti sigara wewe, lakini harufu naikuta ndani na hapa uko peke yako au nani mwingine yupo hapa? Nakwambia hii kwangu linakuwa kama onyo. Wama kunna muadhibina hatta nab'asa rasul. Hatutawaadhibu mpaka tuwafikishie ujumbe. Kwangu hii ni kama message. Nakwambia humu ndani katika himaya yangu haruhusiwi kiumbe chochote kuvuta sigara wala kilevi cha aina yoyote.
Haki ya Mungu mtume sijavuta.
Taje mtume na vijukuu vyake, na kwambia hairuhusiwi kuvuta sigara na sije ikatokea tena. Tufanye hujavuta, ila sitaki itokee tena. Mimi sio mtoto mdogo. Mimi sijakurupuka, sijashushwa mbinguni. Mimi mwenyewe nayajua maisha. Nilipotoka Mungu anajua, anisamehe. Usiniletee mambo kama hayo. Upasi kuvuta sigara humu ndani wala kutumia kilevi cha aina yoyote, isije ikajirudia tena. Nakwambia.
Ah. Spoke mawida humu ndani hawataki watu wavute sigara. Alafu mimi mwenyewe wagwani sasa. Bila kuvuta siwezi kulala. Itakuwaje? Yaani ndo kama godoro. Alafu mwenyewe mshua hataki. Itawezekana kweli? Mimi nitatoboa humu ndani. Alafu ndo kwa day one. This is the day one. Wewe. But au kanistukia mshua. Utacheza naye. Alafu anafanya hivi. Anamaliza kama chizi, kama ndemu.
Mke wangu,
Abe mume wangu.
hivi hichi kinachoendelea humu ndani wewe unakielewa?
Kipi?
Mpaka tumepigwa.
Kivipi?
Hivyo mdada kazi wewe unamuonaje? Kwa mfano nikuulize, huyu mdada kazi unamwona yuko sawa kweli?
Yaani hilo jambo nikuulize wewe na wewe rafiki yako Mkojani.
Sio rafiki yangu, yule ni ndugu yangu, lakini kila siku ni ugaigai. Yaani mimi kama unakumbuka nilimwambia tukifanikiwa hili ndio litakuwa jambo la kwanza mimi naye kufanikiwa. Kwa sababu yule mdada alivyo sielewi. Maana hata kama ni tomboy basi ni Pro Max. Maana hata utomboy amepitiliza. Sielewi, sijui ni makuzi ya mtaani aliyokulia. Nataka nikwambie, nimemkuta jikoni anavuta sigara. Na ukitaka kujua mtoto wa Uswahilini, kanipiga kanyubakshi pale. Sijaiona sigara ila nimefanikiwa harufu ya moshi wa sigara. Yaani jinsi gani anavyoonyesha ni mzoefu wa matukio. Tukio sio anafanya vibaka wazoefu kwa kimbia polisi, hiyo wanaita kupoteza ushahidi. Sio alipotoka. Kwanza nimeshangaa hapa, unakumbuka walipoingia walianzaje? Ameniona kwa pade. Haya, mdada wa kazi kwa pade kafikaje? Huyo mimi tu kwa pade nikienda ni kununua chakula, nimekaa nimekunywa maji, nimeondoka mke wangu na muda wote tunaongea na simu. Haya, huyu kwa pade kafuata nini? Na mida naenda kununua chakula pale ni usiku. Hatuwezi kupika, tumechelewa. Kwa hiyo ni mdada huyu ambaye kiukweli kama tunahitaji kukaa naye, mimi sipendi tumpoteze. Maana hata tukisema tumfukuze, tumwachishe kazi, ataenda huko ataendeleza tabia za ajabu, atamuudhi na kumkera Mungu wake. Kwa hiyo tutakuwa tujamsaidia na tutazikosa thawabu zake za kumlingania. Mimi nadhani huyu mtu anahitaji counseling, tumfanyie counseling ya kutosha. Au mke wangu unaonaje?
Kwa mimi ninavyoona naona tu ni mdada fulani wa Uswahilini. Yaani nimekulia maisha fulani hivi ya chini ya Uswahilini sana. Ila mimi naona tumsaidie tu, tuende naye taratibu, tuongee naye vizuri. Mimi na imani atakaa sawa.
Kwa hiyo ndio hivyo mke wangu.
Pole mme wangu kwa mitihani. Mimi nishakuandalia maji yako huko chooni. Twende ukaoge uje kula tu.
Haya, usijali mke wangu. Mimi ndio michezo ninayoipenda hii. Kanipiga kanyobakshi moja bila. Acha tuone, acha tuendelee. Ila mke wangu mambo ya kuoga usiku mimi sipendi, sio amri yangu tu, nakata usingizi haya. Ah.
Wewe. Kumbe wewe ni mwanaume.